Wewe ukifika hapo wapatie hiyo risiti.
Sasa kuna
Wapatie risiti hiyo ya ada. Hivyo vitu vingine nitakuja kuvileta mimi mwenyewe hilo wiki linalokuja.
mimi nahisi pale hawezi kunipokea, maanake natakiwa nipeleke elimu na kuna hela ya mtihani hatukupeleka.
Hivyo vyote nitapeleka. Unajua mamako alijua sitakutunza. Mamako mjinga kweli. Mamako yani ni fala. Yani mamako mama alifanya vitu vya kijinga kweli. So mimi huwa nakuwa nakwambia hivyo vitu lakini sijui hata nisemeje. Yani ni mmoja ya wanawake yani maumbwa nilikuwa kukutana nao. Unajua hata mimba yako mimi nimwambia atoe. Mimba yako mimi nisema atoe, lakini hakusikia. Amekuzaa akajua labda atakaa na wewe ili mi awe anachukua child support. Mimi nikakuchukua. Kwa hiyo child support hapati hata 100.
Sasa baba anaingilianaje na hayo mambo?
Mimi hivyo vitu nitavileta baada ya wiki moja.
Hawatanipokea kule.
Watakupokea, we nenda. Wakikurudisha waambie mpaka nije nikuchukue mimi mwenyewe. Lakini mama yako hawezi kuja kuchukua pale. Yeye alijua labda atakuwa anakupeleka shuleni huko, awe ananiambia oh sijui kuna ada ya mtoto, awe anapiga cha juu. Nikamwambia hiyo haipo. Hivi unajua we hata mimba yako wewe alinitegeshea tu. Mimi yani sikuwa nimeplani kuzaa na yeye kabisa. Alinitegeshea. Akazaa, akajua labda oh atakaa na mtoto. Mimi nikakuchukua nikakupeleka kwa bibi yako. Umekuwa huko. Ana bahati bibi yako alipokufa ndo umekuja kukaa na mimi. Kwa alijua labda siwezi kukutunza. Mama yako kwanza alikuwa mwizi. Anaiba hadi hela tunakaa wote huko ndani. Sasa hizi maisha yamempiga huko, hana hata pa kukimbilia. Ni mmoja ya maex wabaya nimewahi kukutana nao kabisa. Yaani kuna muda hata nikizungumza stori zake natetemeka. Umesema hela za elimu wanasema shilingi ngapi?
Elimu si ndio tupeleke elimu si 10,000 10,000, kwa hiyo elimu tatu.
Manake elimu tatu mimi hizo nitazileta kesho kutwa hivi, baada ya siku 4 hivi nazileta. Manake hapo unajua mamako angechukua hiyo hela ya elimu. Angesema elimu 5 wakati wamesema elimu 3. Mamako mjinga sana. Na huji kumuona. Yaani kama mnafikiri nitakuja nikuonyeshe mimi mamako, huji kumuona. Hey. Anafikiri sijui nini nani. Hata akikutafuta usije ukathubutu hata kumtafuta. Yaani uliwahi kumuona shetani?
Na sijamuona.
Uliwahi kumuona? Mamako ni shetani. Kama nasikiaga shetani ana mambo mabaya, you are mom. Mamako usiani sijui. Usije ukawasikiliza watu wanasema oh mama ni mama sijui nini sijui nini. Yeye anajua alichofanya. Alikuwa anakunyonyesha mara 3 tu usiku. Wakati mtoto inabidi unyonye hadi mara 4 mara 5. Mimi nilikuwa nakaa pembeni na kuibia ziwa. Kuna siku amekataa kukunyonyesha, mimi nikasubiri amelala ndo nikaliiba ziwa hivi. Shwa! Nikawa nakuminyia hivi unanyonya. Anazinduka nishakunyonyesha haraka haraka. Unafikiri ungekuwa hai? We nenda huko shuleni. Kama kuna lolote mimi nakwambia hivi nitakuja hiyo nani. Waambie hivi nakuja hiyo Jumatano au Alhamisi nitakuwa hapo. Naleta hivyo vitu vyote. Pocket money na vitu vingine nitaleta hiyo hiyo siku. Asije akaona.
Kwani siende na nauli basi?
Nauli nakutumia kwenye nani? Yaani huyo anayekupeleka na boda ndo namtumia kwenye nanilia, mtatoa hela M-Pesa. Atakupitisha M-Pesa.
Sawa.
Nawaambia yani huko yani hata walimu ukiwa wanawaambia hivi single father tunaweza. Sole lakini kama nakwambia maneno magumu. Yani kabisa. Nenda shuleni. Kazana kusoma basi. Nenda vitu vyako mwenyewe.